Inasemekana wasanii wanakodigi magari. Vipi wewe upo kwenye industry ya biashara magari? Wasanii kweli wanapenda sana kukodi magari?
Wasanii wa hawakodi magari, ila wasanii wanachukua magari kwa kulipa kidogo kidogo.
Walimwengu wana mambo tajiri.
Ni wachawi hao.
Yaani unawasaidia watu wanakuona kama wanatoa magari bure.
Ni wachawi, siwezi kusema magari bure, mimi mfanya biashara.
Wewe una jicho kubwa sana kwenye industry mambo ya magari. Inaendana ile Benz na mrembo Paula hata kikaa mule ndani, eh? Ipi take yako?
Paula ujue ni binti mdogo. Ukasema leo mpe gari kama hii. Hii itaonekana iendane na yeye. Kwa hiyo Benz, Paula pale ziko sawa.
Thamani yake inaweza kuwa kama shilingi ngapi hivi?
Ile kama milioni 70 na kitu hivi. Maleo ana pesa. Kijana anaweza, ana pesa. Mdogo wangu amejipata, ana pesa.
Mwanaume, baba familia, baba watoto, kupigwa na mzazi mwenzako tena mwanamke.
Jamani, huwezi kunipiga mimi.
Huo ukatili bwana, huo ukatili sio huo ukatili. Ukatili wa kijinsia atakuwa akashtaki.
Huwezi kunipostia eti nimepigwa na mwanamke hapa. Naona hata wajinga tu, hopeless.
Lakini sio
Dotto Magari,
Mtoto magari na nyumba ya ulisi na nyumba zake amepanga na magari.
yule mweka hazina, Wazalamu tunasema mweka hazina.
Sasa amekaa apartment.
Baba Levo, unamaanisha nini kwa apartment hiyo?
Nyumba za wadangaji hizo.
Bwana mtazamaji, habari gani za muda huu? Mbele yako niko na mmiliki kabisa au CEO founder wa Mjini Magari, kampuni ambayo inajishughulisha na uuzaji wa magari. Kampuni ziko nyingi sana, kuna Magari Sokoni kama unaikumbuka, ndo kampuni hii ambayo imebadilishwa jina kuja kwenye Mjini Magari. Sababu ya kubadilishwa jina ilikuwaje kuwaje mpaka jina limebadilika limekuja huku, na mastori kibao kuhusiana na magari. Tutaweza kuongea na CEO mwenyewe kwa sababu leo tumetoka kwenye ardhi ya Mjini Magari. Boss, inakuwaje?
Poa kama kawa.
Poa kabisa, heshima yako kwanza.
Fresh kabisa, karibuni.
Bwana, asante sana kwa mara kwanza bwana, tumetua maeneo ya Mjini Magari. Bosi umejipata lakini.
Karibuni, kawaida sana.
Bosi, kwa mtu ambaye anaona tu kwa Instagram, maeneo gani hasa haya kwa hapa mjini hapa tupo? Wengine labda hajapata details sana, kampuni ya Mjini Magari iko sehemu gani hapa?
Ukizungumzia mjini unamaanisha mjini katikati, katikati ya mji kabisa, Magomeni ndio tunapatikana sisi Magari Mjini TZ.
Magomeni.
Magomeni hapa katikati kwa wajanja.
Kwa nini nyinyi wauza magari yadi yadi haya mambo ya magari mnapenda kukaa mjini, yani mnapenda kuichomeka mjini, sio nje ya mji huku, kwa nini?
Sasa huwezi kununua gari nje ya mji, utanunua gari bovu. Magari yote yanapatikana mjini na hapa ndo mjini.
Bwana.
Yeah.
Na inasemekana mjini unajua kuna wajanja wengi. Vipi katika biashara zenu? Kuna changamoto gani hasa mnazipata? Kwa sababu watu wanasema mjini kuna wajanja wengi.
Mjini kweli kuna wajanja wengi na changamoto ni nyingi kwa wafanyabiashara ambao tuseme ni wageni, lakini mjini wajanja wengi, changamoto nyingi kwa wafanyabiashara ambao ni wageni lakini. Yeah. Sijui kama jibu lako limejitosheleza.
Sawa. Kabla kupata kujua Magari Mjini TZ, mara kwanza tulikuwa tunajua kama Magari Sokoni, kama sikosei utanirekebisha.
Magari sokoni sokoni.
Magari Sokoni Sokoni. Na imekuwaje sasa mpaka kumove kwenye kutoka Magari Sokoni Sokoni kuja kwenye Magari Mjini TZ, na sasa hivi ambapo tupo hapa Magomeni?
Cha kwanza Magari Sokoni Sokoni ni brand ambayo ilikuwa imeenda sana. Nadhani watu wengi wamenijua kutokana na Magari Sokoni Sokoni. Ila baada ya mimi kuwa nimeenda na Magari Sokoni Sokoni, kuna baadhi ya wauza magari ambao tuseme ni wametoka vijijini huko washamba washamba, wamekuja kujitafuta. Wamekuja kuona huyu jamaa Magari Sokoni Sokoni ameenda, acha tutumie jina lake. Sasa unajua kwenye kucreate jina kwenye page unaweza kaandika Magari Sokoni sui nini, Magari Sokoni sui nini, magari kwa wametokea watu wengi sana ambao wametengeneza vinjia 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 vidogo vidogo vya kutumia gari langu la magari, jina langu la Magari Sokoni Sokoni, kwa hiyo ili kutumia nyota yangu. Kwa hiyo baada ya kuona mimi hivyo ni kama kwa channel nikawaachia waendelee.
Wanasema bwana Magari Sokoni ile kampuni ya kwanza ilikuwa ina madeni mengi. Ndio maana bwana Blaza kamua uwe ili aweze kufungua Magari Mjini, kampuni nyingine ili aende kuishi mjini. Hii ina ukweli gani pia?
Ngoja niwaibie siri moja. Magari Sokoni Sokoni haijawahi kuwa na madeni, Magari Mjini haijawahi kuwa na madeni, na Magari Sokoni Sokoni niwaambie tu, niwatoe hofu wananchi au watazamaji na watu wote na wateja. Magari Sokoni Sokoni bado ninayo, iko chini yangu. Sasa hivi nahitaji mtu mwekezaji akija na muuzeo kampuni, bado ipo na haina madeni, iko free kabisa.
Unasema tajiri, rudia tena hapo sijakuelewa.
Magari Sokoni Sokoni bado ipo, umiliki wako tenao, vibali na kila kitu, na tunahitaji mtu ambaye anaweza kuja sisi kuwekeza, ni muuzie hiyo kampuni.
Sio chini ya shilingi ngapi? Maana kitu cha exclusive umetuambia.
Nadhani kama mtu akinipa kama milioni 120 hivi kwa kidogo tu nitampa. Kwa sababu nampa kampuni tu, simpi magari, nampa kampuni aondoke nayo, akafungua akajiendeleza.
Chukua brand.
Bana chukua brand tunaenda kutembelea.
Sababu ni brand afu ogopa mtu ambaye alishakuwa brand ndani ya miaka 3 afu akaifuta kwa muda wa siku 2 akaenda nyingine na ikaenda. Ogopa huyo mtu.
Nini hasa kilichokufanya ukaamua bora nije na brandi nyingine hii niiweke pembeni? Inamaanisha ukuweza kuwadhibiti hawa wezi au watu wakuwa wanajitokeza kwa ujanja ujanja sasa hivi?
Nitaka nionyeshe kwamba mimi nishakuwa, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi ni brand. Kwa hiyo naweza kuvunja brand hata leo nikaanzisha kesho nyingine na nikaenda. Ndio maana nataka niwaoneshe vijana. Nikaamua kuachana ile jina wakatumia wengine, kwa sababu umetokea utapeli mwingi sana kupitia ile jina magari sokoni, si magari nini, wanauzia watu magari mabovu, wanawatapeli pesa zao watu ambao wako mikoani, watu wanatuma pesa, watu wanakula hela, watu wanauzia magari ya kubatiza ambayo ya vibati, wanajiita si magari sokoni nini. Kwa hiyo nikaamua niachane nayo kutokana kwamba mimi nishakuwa brand muda mrefu, siwezi kuharibu jina langu kwa kitu kidogo kabisa kama hicho.
Tajiri, kuna stories zinaendelea mitandaoni. Wanasema yule magari mjini unamwona na trend yuko na wasanii, yupo karibu nao, anawapaga wasanii magari bure. Mfano kama Barnaba, inasemekana kwamba kuna gari la bure ambalo ulimpa Barnaba ili tu aweze kufanyia brand yako iweze kwenda na kama tunavyoiona mjini sasa hivi.
Kitu ambacho watu wasichokijua, Barnaba ni familia. Yaani watoto unaona natamba nao Barnaba, sio kina Baddest, yaani wasanii wengi sana ni familia yangu, na sije kumpa mtu gari bure. Kila mtu anakuja kununua gari, tunasapotiana. Barnaba na biashara zake, mimi naenda namsupport. Yaani watu wengi tunasapotiana, huku na huku. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amenipewa gari bure. Anatoa hela hapo mzee.
Inasemekana wasanii wanakodigi magari. Vipi wewe upo kwenye industry ya biashara magari? Wasanii kweli wanapenda sana kukodi magari?
Wasanii wa hawakodi magari, ila wasanii wa wanachukua magari kwa kulipa kidogo kidogo.
Kama nani mfano ambaye unamkumbuka wewe tangia umeanza biashara zako?
Nishamuuzia Kill. Alikuwa Konde Gang anatoka tu, nikampa Crown.
Ah, ilikuwa Crown ile nyeusi hivi.
Mpaka leo anayo. Nilimpa NANDY, nilimpatia ile Alphard. Nilimpa nani anaitwa Dayo, nimempa Mocco Genius, ni wengi, yani wengi.
Da umempa gari gani?
Dayo nilimpa Bravis, akatumia kidogo, nikamwambia leta, nikambadilisha, nikampa Crown, anatamba saizi.
Kwamba Brevis kwa nini sababu za kumbadilishia Dayo baada ya kutoka kwa Brevis kumbadilishia Crown?
Sababu Dayo ameanza muziki ana muda mchache kama mwaka mmoja, afu akawa ni mtu ambaye ana gari, anahitaji gari, afu mimi kakake nipo, naweza kuwa na magari.
Ndio hao wasanii sasa magari mjini inasemekana unawapa magari bure.
Sio bure, amelipia lakini kwa awamu, kwa installment amelipia kidogo kidogo. Alipomaliza nikamwambia bro, sasa umelipia, sasa hivi umefikia kiwango hichi, umejipata, achana na hiyo, chukua hii hapa.
Walimwengu wana mambo tajiri.
Ni wachawi hao.
Yaani unawasaidia watu wanakuwa kama wanatoa magari bure.
Ni wachawi, siwezi kusema magari bure, mimi mfanya biashara.
Tajiri, nataka unipe tathmini yako juu ya Benz ambalo alipewa jana Paula kwenye baby shower na tuna mzazi mwenzake mtarajiwa Marioo pale Warehouse Masaki. Gari moja hivi aina ya Benz ambayo ilikuwa kali sana. Wewe una jicho kubwa sana kwenye industry mambo ya magari. Inaendana ile Benz na mrembo Paula hata kikaa mule ndani eh? Ipi take yako?
Paula ujue ni binti mdogo. Ukasema leo mpe gari kama hii, hii itaonekana iendane na yeye. Kwa hiyo Benz Paula pale ziko sawa kwa sababu ni binti ambaye kwanza anaanza kuchipukia. Kwa hiyo ni gari inamfaa, inafanana na yeye. Yeah, iko sawa kabisa.
Watu wanasema kwamba ataweza kuafford mafuta na vitu kama hivi. Gari ile changamoto hasa nini au vitu gani vinakuwa vinakosi sana pindi ambapo unapokuwa umeamua kuimiliki labda?
Ukiona mtu ameinvest pesa kwenye gari kadhaa au kwenye kitu kadhaa, inamaanisha anaweza kukimudu. Ile Benz I think ina CC 2490 au 1990, sijafuatilia sana, sijaangalia sana jana usiku. Kwa hiyo anaweza kwa sababu inatumia mafuta sio mengi, ni kawaida, afu anaweza, ni kitu kidogo.
Thamani yake inaweza kuwa kama shilingi ngapi hivi?
Ile kama milioni 70 na kitu hivi.
Ile Benz ambayo amezawadiwa Paula na Marioo inaweza kawa milioni 70.
Niamini mimi nafanya biashara, milioni 70 na kitu hivi.
Kwamba Marioo ameweza.
Marioo ana pesa. Kijana anaweza, ana pesa. Mdogo wangu amejipata, ana pesa. Kwa hiyo kwa sababu angekuwa mtu mwingine wa kawaida, angekuwa sijui kama wasanii gani hawa tunawaita ambao Kwako si upande wa pili huko. Angempa la ST au ka Crown. Sasa hizo ni gari za kuongwa wanawake ambao wanasuka saluni huko ndio anapewa gari hizo.
Bwana.
Tukiona Marioo amempa chuma Benz, anamthamini mwanamke wake, anampenda, afu anaweza, ana pesa. Angalia Marioo ana gari ngapi? Kawapa kina Chino magari huko nyuma nyuma, afu bado akamkashfu. Lakini akasema sio issue, akaachana nayo.
Sawa, na imani wakati tukio la Marioo na Paula pale kwenye baby shower linaendelea uliona. Tuliweza kumuona babake Paula pale Kajala, unajua zile. Lakini maswali yameenda mengi sana kwamba mbona wazazi wa Marioo hatujawaona, na Mjini Magari wewe ni mshikaji wake kidogo, Marioo una ukaribu. Unaweza ukatupa labda kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Kitu ambacho kipo, Marioo amelelewa na bibi yake kama unajua. Kwa hiyo sitaki kuingia sana kwenye familia yao kwa sababu sijui sana. Mimi ambacho naamini labda wazazi wake kama hawakuwepo, lakini sidhani kama kuna kitu kibaya cha kwenye familia, lakini kuna mzazi wa Marioo pembeni pia alikuwepo. Sasa sikujua ile nani yake ni bibi, mama mdogo au ni mama, kwa hiyo sikutaka kuifuatilia sana. Lakini iko sawa na familia yake ilikuwa pale.
Take yako nini au neno lako nini hasa juu ya mahusiano ya Paula na Marioo?
Mimi nawapenda sana, wale ni familia yangu, naombea waendelee kuwa zaidi hapo na pale. Tunataka tuone mbali sana mtoto mmoja aitwa watoto watatu na wao wenye mafanikio, wajenge majumba, wanunue magari, wawe na makampuni, ndio kitu ambacho napenda.
Neno moja kwa bibi mtarajiwa Kajala.
Amejitahidi, ameweza. Anaweza.
Kajala.
Anaweza, amejitahidi, ameweza.
Ndio.
Ameweza kusimama, ameweza kupokea dharau, matusi, kejeli na kila kitu, ila amepokea kama mama, kama bibi, sasa hivi namsifu, namkubali.
Mjini Magari, wewe una mwanamke lakini na imani.
Yeah, mimi na familia, sio yeah.
Una familia, baba familia.
Baba wa familia.
Bwana, hivi lile tendo mwanamke anapoamua kunyanyua mkono au kitu kuweza kumpiga mwanaume wake, sana ukiangalia labda ana watoto naye wawili watatu, wewe kama mwanaume wewe unalichukuliaga kitu gani kwanza? Yaani mwanaume, baba familia, baba watoto kupigwa na mzazi mwenzako tena mwanamke.
Jamani, mapenzi au mahusiano ni maamuzi ya watu wawili au ni makubaliano. Mwanamke kupigwa na mwanaume ni sawa kama kaamua yeye anapigwa, lakini sisi watu wakandaziwa, mimi huwezi kunipiga mimi.
Sio huo ukatili bwana, huo ukatili sio huo ukatili. Ukatili wa kijinsia anatakiwa akashtaki. Huo ukatili.
Mi upande wangu naona ni sijui ni sawa, ni makubaliano tu.
Hebu brother, sijakuelewa. Umesema ni ukatili kivipi unamaanisha?
Huo ni ukatili wa kijinsia kama ukatili mwingine.
Yaani kwamba mwanamke kumpiga mwanaume ni ukatili.
Ni ukatili, anatakiwa akashtaki. Mimi
Baba Levo ameshambuliwa na mzazi mwenzake Mama Ruby. Lipi wewe la kuongea?
aende kwa waziri tu akashtaki. Aende kwa Jenista Mhagama hiyo mapema sana.
Mimi
Kwamba yani kwa mfano wewe Baba Levo ndo akashtaki vipi labda pale anafika kwa huyo kiongozi?
Shambulio la kimwili kaka hilo. Shambulio la kimwili.
hebu mwanaume nimepigwa na mwanamke, afu unaonyesha umepigwa nini jamani?
Shambulio.
Acha kutafuta kiki ambazo
Umeona lakini Baba Levo amepost hiyo picha ambayo amepigwa na Mama Ruby.
nimeona afu hiyo kampuni yao si kampuni gani pia imemposti akiwa sio amepigwa. Vitu vya kitoto ache kutuletea, atuletee vitu vya maana, biashara za maana, mziki wa maana, vitu vinavyoenda. Huwezi kunipostia eti nimepigwa na mwanamke hapa.
Hilo shambulio.
Yaani kwamba kama hata kama amepigwa labda na kweli na Mama Ruby ni sawa, hakutakiwa labda kuposti au ni nini labda Baba Levo ilikuwa sahihi kufanya yeye.
Hajapigwa bwana yule Baba Levo, na Baba Levo mkorofi, Baba Levo yani mkorofi kitambo. Katafuta kiki ambazo hazina maana, kiki kidogo sio issue jamani, tufanyeni kazi tu.
Ukimfananisha Mwijaku na Baba Levo unawapa tofauti gani?
Sasa Mwijaku si tajiri kabisa yule.
Unasema
Tajiri kabisa yule kajipata.
Mwijaku na Baba Levo?
Mwijaku si hatari kabisa yule.
Baba Levo huku
Hebu achana huyo mtu bwana. Yaani bora uniambie ukifanisha Dotto Magari na Mwijaku.
kwa nini tajiri?
Mwijaku sana ana mjengo kabisa, ana hekalu kabisa limekaa kule limetulia, tunataka tunavimba pale.
Dotto Magari,
Dotto Magari ana nyumba ya ulisi, na nyumba zake amepanga na magari.
Yule mweka hazina, Wazalamu tunasema mweka hazina.
Sasa amekaa apartment.
Baba Levo unamaanisha nini kwa apartment hiyo?
Nyumba za wadangaji hizo. Nyumba za wadangaji hizo. Mtu akitoka zake Ulaya anakwambia nitafute apartment. Anaenda anadanga na mabwana.
Mjini Magari sio kwamba Baba Levo amejipata.
Nyumba za madangaji. Kajipata tuoneshe nyumba yake.
Hivi kwa uongo kuwa rafiki wa karibu wa Baba Levo ungemshauri nini hasa kipindi hiki?
Ningemshauri akae atulize kichwa, awekeze kwenye mali, awe na makampuni, ajenge nyumba, Afu waongee vitu vya maana. Ujue yule Baba Levo alikuwaga ni diwani huko zamani. Kwa hiyo vitu vya trendi trendi vya kitoto sio vitu vyake. Yeye ni mtu mzima. Ujue hata mimi ananizidi umri. Kwa hiyo achane navyo. Akae chini, ajenge, afungue kama makampuni, afanye vitu vya maana. Ndio ningemshauri ndugu yangu.
Tajiri, kugombanisha kidogo na tajiri mwenzako. Nasikia Issa Tambuu anawaumiza sana vichwa kwenye mitandao huku, anawakimbiza sana, anakuwa kama mfano wenu wa kuigwa sana. Ni kweli hili jambo kwenye huku kwenye industry yenu, kiwanda chenu cha kuuza magari kweli?
Issa Tambuu anajua mimi ila mimi simjui.
Unasema
Anajua mimi ila mimi simjui.
Issa Tambuu anakujua ila
Kamuulize Issa Tambuu ananijua mimi ila mimi simjui.
Dotto Magari unamjua lakini.
Namjua Dotto Magari si ndo kamtoa Issa Tambuu. Bila Dotto Magari kuchomoka kwa Issa Tambuu. Sijui, ila mfanyabiashara mwenzangu msinigombanishe. Ila ananijua mimi simjui.
Dotto Magari akichomoka kwa Issa Tambuu,
Atoboi.
kwamba bila Dotto Magari,
Issa kaanza kuuza magari huko muda mrefu, lakini alikuwa wanauza kwanza chini, walianza kuuza magari chini ya miti. Lakini mimi magari sokoni sokoni nimeanza kuwa na ofisi. Mimi nikawa mfano wa kuigwa. Kwa watu, yani sio kwa kina Issa Tambuu, angalia Mlimani kwa kina Magomeni yote, angalia Sinza, ofisi inaanza kufunguliwa kuuza magari ambayo imeanza kutrend. Ni magari sokoni sokoni, wakafuata wengine si Mlimani, wakaja wakafungua si wengine na nani, wakaja huko Magomeni wakafungua si kina nani, nikasikia Issa Tambuu sana anahama akaenda si hivyo. Kwa hiyo anajua mimi simjui.
kwamba unamaanisha nguvu ya Issa Tambuu
Nguvu yake ni yake, nguvu ni yangu ya kwangu.
bila Dotto Magari,
Atoboi. Hiyo iko wazi, mtu yote bila Dotto Magari atoboi.
ila magari mjini mjini.
Mimi natoboa mwenyewe ndugu yangu. Unaweza katoboa hata na mdogo wangu hapa kwa stories.
Maskini hana mawazo.
Sisi watoto wa born here here. Tumetoka huko jiji la miamba, tumeaga sisi.
Sio, mwambie ukweli, fukara hana mawazo.
Sawa tajiri, kwa experience ambayo uko nao, ushauri gani ungetoa kwa wafanyabiashara wauza magari wa sasa hivi, kitu ambacho huenda wewe kinakukera sana kwenye kiwanda ambacho vitu unaviona kama vipya, vijana kama wanaharibu industry hivi,
Kitu ambacho ningekiomba kwa wauza magari, jamani, tujaribu ku create vitu vya kwetu. Tujaribu kutengeneza vitu vya kwetu, tujaribu kuweka mifumo ambayo ni thabiti pia kwa wateja wetu. Tuache janja janja kwa kweli. Alafu tusifeki maisha.
mambo ya meli imekwama sijui vipi.
Meli imekwama, sio nimeagiza magari, maana magari mimi hapo unaona hapa. Hapa ndo ofisini kwangu. Sina mchango na mtu, sina hata mia ya mtu, niko peke yangu, si feki, sina mkopo benki, sina chochote wala si feki. Hapa ndo magari mjini TZ. Baba.
Tajiri, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, na imani utakuwa umeenjoy sana kwa exclusive interview hii hapa kutokea Magari Mjini TZ hapa maeneo ya Magomeni, ndo nipo hapa kwenye hii ardhi na story nyingi tumeweza kupiga na CEO kabisa, na imani utakuwa umeenjoy au umepata ufahamu fulani juu ya mambo ambayo ulikuwa hujui hasa kwenye kiwanda cha gari. Lakini sasa hivi utakuwa unaelewa nini hasa. Bwana yeye ndo mwanzilishi wa kwanza kabisa kufungua ofisi, yani yule muuza magari anakuwa na ofisi, sio anakuwa anameweka tu magari, anakuwa na ofisi yake. Yeye ndo alikuwa wa kwanza, ilikuwa inaitwa Magari Sokoni Sokoni, akamove kutoka kule mpaka mjini Magari na bado yuko moto. Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea Ina, next time.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.